Watu wa nyanda za juu kusini wanaogopa nyoka kwa sababu huku kuna baridi sana. Kwa hivyo nyoka si kitu cha kawaida sana, kwa watu hawajazoea.
Mm.
Lakini ukianza kuunganisha sasa tamaduni, maana nimeanza kwa kueleza kwamba nilikuwa naziona ngoma lakini za kabila moja sio.
Mm.
Sasa mimi nikafikiria jambo kubwa, ukisema utamaduni wa Mtanzania si wa kabila moja, ni zaidi ya makabila 120. Kwa hiyo nikawa natamani kila kabila liwe na utamaduni wake usife. Kwa hivyo vizazi vinavyokuja baadaye utamaduni viukute. Sasa nafahamu wazi utamaduni si ngoma pekee.
Mm.
Kwa sababu kama ni hivyo utasema sasa nyoka mbona anaingiaje kwenye ngoma? Kwani anacheza ngoma? Kwa hiyo utamaduni ni mambo mengi, yani ni jambo pana. Kuna ngoma, kuna vyakula, kuna mavazi. Kama hapa nafikiri mmepata fursa ya kuona machifu wamekuja wamevalia tofauti tofauti kulingana na maeneo yao wanayotoka.
Yeah.
Wengine wanavaa ngozi ya chui kama hivi, wengine wanavaa ngozi ya, yani kila mtu na aina ya mavazi yake. Kwa hivyo ukiweza, kwa hiyo kuna jambo la mavazi, alafu kuna chakula. Sasa sisi wakati tukianza mwanzoni tulianza na ngoma pekee.
Mm.
Kwa hiyo kwa miaka ile ya mwanzo tuseme 4 ya mwanzo tulikuwa tunafanya tu ngoma. Alafu baadaye tumeingiza na hoja ya chakula. Kwa nini ilituchukua muda kidogo? Ni kwa sababu ya mipangilio. Unajua chakula kinahitaji usafi na mambo mengi.
Yes.
Ili mtu aweze kujaribu kula hicho chakula, kwa hiyo lazima kitengeneze.
Tumekula wali wa kwenye chungu leo
Unaona sasa mambo kama hayo.
Leo mimi nimekula kambale, nimekula kambale ambaye ameungwa na nyanya chungu
Kwa hiyo
Alikuwa ni
na
na
kamongo yule.
bamia na karanga.
karanga.
So very nice, very nice kwa kweli.
Uwe umeambiwa ni watu wa wapi wanapika hivyo?
Mimi kwa kiusema ukweli, mimi nitakuchanganya kidogo sababu mimi nilichukua kila sehemu, nimedokoa.
Kwanza alitafuta chips akaambiwa hamna chips.
Hamna chipsi bwana, chipsi si mambo yenu ya
Lakini pia Baba Levo ulipewa kamongo
Kwani
mjini haya.
leo.
chipsi hakuna?
Amepewa kamongo.
Lakini nataka niseme chipsi ni utamaduni wetu sisi.
Ah, wewe bwana, wewe bwana, chips
Chipsi gani?
Chipsi mayai imezaliwa
wapi bwana?
Labda wa
Tanzania.
Hakuna wewe kitu kama hicho.
Kigoma.